Ni tiba. Unakunywa maji mengi, tafuna tu karanga nyingi.
Oga maji ya baridi sana. Hivi kweli eh? Natumia hata pamba za masikio.
Wakati unatafuna tu mbegu za
We, uliona wapi?
Na pia nakula mchicha sana wakati mwingine.
Huwa napenda kula matunda kama matikiti hivi. Ni tiba.
Okay.
Kuna jani linaitwa Miracle Leaf au Leaf of Life.
Mhm.
Sawa eh?
Ndio.
Nilipambana sana kupata Kiswahili chake na nimekipata. Hata kuna siku tuliongelea ni ya tiba nyingine, sio hii ambayo nitaongelea leo. Tukaizungumzia hii Miracle Leaf au Leaf of Life, wanaita msharifu.
Mm, Sharifu.
Msharifu. Na kama unautafuta msharifu, nenda katika wanapouza maua. Wengi tunaupanda kama ua, lakini wanaita miracle.
Mm.
Na ukishasikia inaitwa Miracle Leaf au Leaf of Life, ujue kwamba kuna lina mambo.
Ina jambo lake kubwa. Mm.
Sasa hili unaweza kutumia kutibu UTI, lakini matatizo yote ya figo ikiwemo vijiwe kwenye figo na matatizo yote yanayohusiana na ini. Ili Miracle Leaf au Leaf of Life au msharifu.
Msharifu.
Sawa eh? Unachukua jani la msharifu, yani Miracle Leaf au Leaf of Life, alafu unaliosha vizuri. Kisha unakamua upate maji vijiko vidogo viwili. Unakamua upate maji vijiko vidogo viwili. Halafu unachanganya na asali safi vijiko vidogo viwili. Kisha unakunywa asubuhi na jioni mpaka hali yako itakapokuwa sawa. Una UTI, una matatizo yote ya figo, una matatizo ya aina yoyote ya ini. Chukua Miracle Leaf au Leaf of Life au msharifu, yote haya ni majina yake. Unakamua upate yale maji vijiko vidogo viwili, unachanganya hayo maji vijiko vidogo viwili na asali mbichi vijiko vidogo viwili, unakunywa mpaka hali yako itakapokuwa sawa.
Sawa.
Harufu ya mwili.
Mhm.
Juzi tuliongea hapa tukasema kuna bodaboda, kuna bajaji.
Bodaboda, bajaji.
Ehe, sasa kama unahisi mwili wako unatoa harufu ambayo haipendezi watu wengine na unawakera, chukua majivu.
Mm.
Yaani baada ya kwamba mkaa ushatumika, chukua majivu. Unajua kuna majivu afu kuna chenga za mkaa.
Za mkaa.
Hapana, sio chenga, majivu ambayo baada ya mkaa kuwashwa ukatoa yale majivu yanakuwa kama yanakuwa sio
Yale majivu yale.
Ya kijivu.
meupe, kijivu, yale.
Hivyo hivyo humo humo eh.
Tubakie hapo.
Ehe, sasa yale unayachukua vijiko vikubwa viwili. Alafu unachukua chumvi ya mawe vijiko vikubwa viwili. Unachukua na maji vijiko viwili. Unachukua ndimu 7, kamua zote. Alafu hayo maji ya ndimu utakayopata changanya na haya maji vijiko viwili, changanya na hii chumvi ya mawe vijiko viwili vikubwa, changanya na yale majivu vijiko viwili vikubwa. Sawa eh?
Sawa.
Ndio.
Alafu unajipaka hasa zile sehemu ambazo unahisi ndo zinatoa jasho sana.
Mm. Inatoa
Ehe, zile sehemu ambazo unahisi ndo zinasababisha mwili wako kwa unatoa harufu mbaya, jipake.
Mhm.
Alafu ukishajipaka kaa nayo kwa dakika 20 mpaka nusu saa.
Sawa.
Baada ya hapo kaoge, endelea na shughuli zako. Fanya hivi kila siku kwa wiki moja.
Mm.
Yaani hiyo hali itakata kabisa kabisa. Sawa?
Sawa.
Itakuwa ni historia.
Tumeelewana?
Mm.
Tumeelewana ama uko mawazo yako ileje?
Mi si ndo naona sijapenda kabisa.
Anaandika, anayaweka sawa.
Sio kwa mawazo yako ileje.
Niko darasani.
Na hayo majivu nakumbuka pia yana kazi zake ni nyingi.
Sana.
Kuna wakati mwingine labda unakuta tumbo halijakaa vizuri, gesi nini.
Gesi. Ukilamba majivu, kiungulia
Unalamba majivu unakaa vizuri, kiungulia,
Mm.
unalamba, hasa wakina mama ambao kidogo
Mm. Mm.
Unalamba ile.
ukisikia ile kiungulia, unajua kiungulia cha kina mama wenye ujauzito kinasababishwa na nywele za mtoto huko tumboni. Yaani ukishaona unapata kiungulia unajua mtoto anaota nywele.
He. Umejuaje? Ah.
Ala, sasa mimi si doctor au?
Nikajua.
Sawa, tunakwenda eh?
Ndio.
Sawa.
Afya ya akili tumeizungumza hata leo eh?
Mhm.
Tumeizungumza.
Kama unahisi sasa ndo yale ambayo hata Farida akasema ukijihisi unatamani kujiua kila saa unasema mimi nitakufa nitajiua, na ukiona hizi dalili, maana unajua hata kwenye mitandao huko wanatuma, nafikiri ni Wizara ya Afya kama sikosei, ndio dalili hizi au ukaziona kwa mtu wako dalili hizi na hizi na hizi, ujue anaelekea kwenye tatizo la afya ya akili.
Yani wewe hauko salama. Mm. Ukiona dalili hizi.
Sasa ili kumdhibiti mapema, au wewe mwenyewe uka feel kabisa kwamba mimi akili yangu kidogo sasa hivi haiko sawa, una msongo wa mawazo, hujisikii vizuri, hasira kila saa, yani wewe hivyo, unachukua majani makavu ya bamia.
Mm. Mm. Mm.
Ule mti wa bamia unachukua majani yake ambayo ni makavu.
Mm.
Sasa unayachemsha vizuri, alafu unakunywa nusu kikombe asubuhi na jioni.
Mhm.
Yana Ondoa tatizo la afya ya akili.
Mm.
Ehe, hata kama una mgonjwa kabisa yule ameshakuwa mgonjwa sasa ndo labda mko katika matibabu, aendelee na matibabu ambayo anaendelea nayo, kama kuna dawa na meza, lakini chukua hii majani makavu ya bamia yachemshe vizuri, halafu unampa nusu kikombe asubuhi na nusu kikombe usiku. Itasaidia kuweka afya yake ya akili vizuri.